Hii changamoto unadhani tunaidhibiti vipi, na ni kuwa makini ama mapenzi yasiingiliwe?
Unajua, kwa mfano sasa hivi, yani mtu ambaye ana miaka 25, zaidi ya miaka 7 yuko na TikTok.
Ndio.
Unajua TikTok ilipata umaarufu sana kipindi cha COVID 20 pale 21.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa sasa pale tumezalisha watu wengi, lakini kisaikolojia sijui wanawake huwa kinawaingia kitu gani. Wanapenda sana video na picha. Yaani nafikiri ni part ya maisha yao, labda kujiangalia kwenye kioo au nini, tofauti na wanaume. Sasa inatokea kwamba wanatuma picha kwa mambo tu mazuri kama upendo, na sio kitu kibaya, kwa sababu sheria yetu inaruhusu mtu kufanya expression.
Yeah. Yeah.
Yes, sasa pale inapokuja tatizo sasa, yule labda anayepokea ndio anaweza kuleta problem muda mwingine, au kama hivyo ulivyosema, si kwa mafundi.
Yeah. Yeah, ndio.
Sasa nije kwenye swali lako. Swali lako majibu linayo, kwa sababu ipo sheria, sheria ambayo ya mitandaoni, uhalifu wa mitandao imeongelea vizuri na inatoa adhabu kwenye vitu kama hivyo.
Ndio.
Na upande mwingine, kwa mfano, kuna mtu sasa hivi anaweza akawa na girlfriend au boyfriend au mme au na vyovyote vile, anamtishia kwamba wewe usipofanya hivi, mimi ile video yako naipeleka viral.
Ndio. Naisambaza.
Ile pia ni kosa linaitwa blackmailing.
Blackmailing, yeah.
Yes, kwa hiyo sheria ziko wazi kuanzia hiyo penal code, si ndio?
Ndio.
Sheria ya makosa ya jinai, tukija hiyo cyber, umeona? Na wakati mwingine mtu unaweza ukawa umerekodiwa bila kuwa na kutoa idhini yako.
Ndio.
Kwa mfano unaenda kwa mtu, kumbe ana vikamera hivi.
Yeah, ndio.
Unajua sasa hivi vikamera vidogo hivi vya kujificha.
Hidden, eh.
Kwa hiyo unaweza usione. Sasa pale pia serikali imeweka sheria ya taarifa binafsi. Umenielewa kwamba kama unachukua taarifa bila utaratibu, ulikuwa na utaratibu gani, ulikuwa na vibali gani? Kwa hiyo nayo kuna utaratibu na kuna adhabu.